Amen. Majina yako na kile unachotaka kushuhudia.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Christina Kanuti. Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Vuka Yordani. Nilikuwa mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nikishika ujauzito unaharibika. Lakini baba kupitia madhabahu hii akasema kuna watu wanaharibu mimba, akaombea. Mungu kweli amefanya na nikapata mtoto, ndo huyu hapa. Kupitia ujauzito ilikuwa sio kazi rahisi. Kwa kweli nilipita, lakini kupitia madhabahu hii na watumishi wa mahali hapa, kweli napenda kumshukuru Mungu sana. Siku nilivyoenda hospitali nikaa naumwa, wakaniambia sijui itakavyokuwa kuhusu mtoto huko ndani, yani ameshakosa pumzi. Wakaniwekea mirija kila mahali. Mimi hodini nilikuwa na mirija kila mahali. Nilikuwa na mamangu akaniambia, mwanangu, sijui yeye anapiga tu simu analia. Nikamwambia Mungu, kupitia madhabahu ya Vuka Yordani pale ulisema ni mwaka wa kufuta machozi, ni mwaka huu. Na kweli Mungu na mimi amenifuta machozi. Basi nikapimwa pressure ilikuwa juu sana. Katika ujauzito nilikuwa na pressure, natumiaga tu dawa kutoka mimba ikiwa na wiki 6. Nilienda hospitali, huyo dokta akaniambia, kwanza hata hivyo umri umeshaenda, utaweza kuzaa kweli? Lakini kupitia madhabahu hii kuna mama huyu wa katibu, yeye alizaa akiwa na miaka 51. Nikasema mimi ni nani? Kwani mimi nisizae? Kwani mimi miaka imeenda sana? Hapana. Lakini siku nikaa najisikia vibaya, nikaenda pale pale hospitali na nikapima, nikaonekana na ujauzito wa wiki 6. Daktari mwenyewe akashangaa, umefanyaje? Watu wanakuja hapo wanapima mimba hazishiki, umefanyaje? Nikamwambia kuna dokta bingwa pale Vuka Yordani ambaye ni Elibariki Sumbe, amefanya hayo yote. Kweli akanipa masharti, usio unatembea kila mahali, mimba inaweza tena ikaharibika. Nikamsikiliza tu kwa kibinadamu, lakini nikasema kama mimba imeingia kupitia madhabahu haitaharibika. Na kweli Mungu amefanya. Nikaenda hospitali kupima, pressure iko 178, lakini nimeingia theater kujifungua kwa operation, nikatoka salama na mtoto wangu. Shuhuda ya pili, napenda kumshukuru Mungu. Nilivyokuwa naumwa kila siku, pressure tu imepanda kupitia huu ujauzito. Nikaambiwa nisije nikaacha dawa za pressure. Nikakaa, maana nilivyojifungua kwa operation nikakaa kama mwezi hivi, nikaenda Ngaramtoni kwenye huduma ya mtu mmoja mmoja. Kweli Mungu alionekana juu yangu, nikamwelezea kwamba mimi naumwa sana pressure, mimi sio mtu wa dawa, sio mtu wa dawa. Nikakataa, na kweli Mungu amefanya kuanzia mtoto alivyokuwa na mwezi mpaka saizi ana miezi 4, sijanywa tena dawa. Shuhuda ya tatu, napenda kumshuhudia Mungu kupitia madhabahu hii. Kuna siku nimewasha jiko la mkaa ndani nikiwa mzazi. Watoto wakaanza kusema, wale wakubwa wakubwa wako darasa la pili, saizi wako kule kanisa la watoto. Wakasema, mama, mbona tunaumwa vichwa vichwa? Mimi sijui chochote, ni kama kitu kimenifunga, sijui chochote. Kichwa mwingine natapika. Ni nini? Mume wangu akaniambia mimi ngoja nikalale na mtoto huku ndani, walikuwa wamelala wao. Basi nikamaliza kupika, nikamwambia chukueni placenta mumnywe. Wakanywa, akatapika. Sasa babake mtoto akawa amelala, anapiga ukunga huu. Nikatoka nikaenda kumchukua. Kukaangalia katoto kamelegea.
Ni nini mbona hata sijaenda hata kushuhudia kupitia madhabahu hii? Kweli Mungu amenifanyia na amenifuta machozi. Mungu kweli unanifanyia tena nini? Mtoto huyu haitakiwi mpaka afike kwenye hii madhabahu, na kweli Mungu amefanya. Nikatoka naye nje. Mume wangu nikamwamsha, nikamwambia mtoto amezidiwa, amelegea na wao anatapika tu, sijajua ni kitu gani kimepita. Basi mwanaume akatoka, nikamwambia kaeni huku nje, hamna kukaa tena ndani. Ni kama Mungu alinipa ufahamu huo. Kumbe watoto wamezidiwa na ile nani ya jiko ambayo ni chafu. Kwa kweli Mungu alitenda, tulitoka tu nje tukapata usafiri, tukawapeleka hospitali, tuliwashirikisha watumishi laki na mtumishi wa zoni ya JR. Kweli wakasema haitatokea kitu chochote, lakini Mungu alifanya na nikaenda hospitali. Watoto kama huyu mdogo alikuwa amezimia kabisa, hawezi hata kupumua, lakini kupitia madhabahu hii Mungu amenifanyia, yuko mzima mpaka sasa hivi huyu hapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa madhabahuni kuna uzima, kuna ushindi. Huyu mama alikuwa na hali mbaya sana sana. Kama tunavyomuona mtumishi wa Mungu alivyo mwaminifu na mtakatifu, baba yetu Elibariki Sumbe, hebu tunapokuja kwenye hii madhabahu tuwe waaminifu, tuache uovu, tujiunganishe kabisa. Mambo kama haya aliyokutana nayo, hata kuwasha jiko la mkaa asingekuwa hai, ni kwa sababu tu alikuwa kwenye madhabahu. Mambo mengi magumu kama hiyo pressure asingepona. Wana wa Mungu, tumepewa baba sahihi. Tukitambua hilo, hakika tutavuka, tusipokuwa watu wa kujichanganya, kukimbia huku na huku. Watu wanaokimbia huku na huku ni watu tu wanaokataaga gharama ya madhabahu. Lakini ukikubali gharama ya madhabahu ni utetezi, kama unavyomuona huyu mama. Na Mungu awabariki sana. Ubarikiwe sana.